Tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mtu mmoja amenusurika kupigwa na wafanyakazi wa karakana ya magari ya Spring City inayomilikiwa na raia wa Kichina iliyopo eneo la Mikocheni jijini Dar es Salaam baada ya kujitwalia madaraka ya kuwa msemaji wa uongozi wa karakana hiyo, huku wafanyakazi hao wakidai kufanyishwa kazi kwa muda mrefu bila kupewa mikataba ya ajira pamoja na mazingira duni ya kufanyia kazi, mishahara midogo pia. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Hali ya mambo ilibadilika baada ya mtu huyo ambaye hakutaka kutaja jina lake alipoanza kuzungumza kwa niaba ya uongozi wa karakana hiyo, huku wafanyakazi wakidai kuwa hawamtambui kwani yeye pia ana karakana yake nje ya eneo hilo, hivyo kumtaka kuondoka sehemu hiyo ili uongozi husika uweze kujibu madai yao. Na hali ilikuwa hivi. Wakizungumza na Channel 10, wafanyakazi hao ambao wameendesha mgomo wa kutokufanya kazi siku nzima walisema ni muda mrefu wamekuwa wakifanya kazi bila ya mikataba ya ajira, huku wakipatiwa mishahara midogo ukilinganisha na kazi wanazofanya.
Kwa sababu hii gereji imeanza sasa hivi na miaka kama 19, lakini sasa hivi imekuwa ni kitendawili tu. Achilia mbali mavazi, unaona mazingira yenyewe tunaofanyia kazi, sehemu za chakula tunazokula, yani kila kitu kiko vururu vururu, na kama unavyojua Wachina hawawezi kumjali Mtanzania hata siku moja.
Kuna jamaa wako hapa ni Waswahili ambao ni Wakalmani tunasema, lakini hawezi kuwasaidia hawa vijana kwa saa nyingine wako upande wa China. Wapo upande wa China, hawezi kuwatetea hawa vijana. Sababu nimefanya kazi hapa, wao nawajua.
Venus Kimei ni diwani wa kata Mikocheni ambaye alifika katika eneo la tukio na kuzungumza na wafanyakazi hao pamoja na mmoja wa wamiliki wa karakana hiyo na kuutaka uongozi kutatua changamoto hizo zinazowakabili wafanyakazi hao haraka na kufuata sheria na kanuni za uwekezaji pamoja na kuzingatia misingi ya haki za binadamu.
Na management ya hii garage ili watuhakikishie kwamba ni lini wanatoa hiyo mikataba kwa hawa watumishi. Na haitoshi tu kuwapa mikataba, pia kuna vipengele katika mikataba hii ambavyo tunataka tujihakikishie kwamba vipo.
Kwa mujibu wa wafanyakazi hao, madai yao yamekuwa yakijirudia kwa takriban miaka 17 sasa, ambapo hakuna jitihada zozote zilizoweza kuchukuliwa. Hawa ni baadhi ya wafanyakazi katika gereji hii ya Spring City iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo madai yao makubwa ni kuhusiana na mikataba kutoka kwa waajiri wao. Nikiripoti kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert.